Oh yes, ahlani wa sahlani wa marhaba, karibu sana. Ni siku nyingine tena mimi na wewe tunakutana hapa kwa ajili ya kuzitizama habari mbalimbali za kimichezo ambazo zinakuwa zinajiri na kutokea hapa Tanzania na hata nje ya mipaka Tanzania. Karibu uweze kubonyeza button ya subscribe ili kusudi uweze kuyafahamu mengi zaidi ambayo tumekuandalia siku hii ya leo. Bwana, ninao taarifa njema zaidi kutoka Masheshe Technology, wafungaji wa mifumo ya kiulinzi na usalama wanakuletea ofa kabambe ya kukufungia kamera za CCTV kamera kwenye eneo lako la biashara, eneo lako la makazi na sehemu zingine zote zile, nyumbani, wapi. Kama unahitaji kuweka ulinzi zaidi, basi unaweza ukacheki na wao watakuletea huduma hiyo popote pale ulipo ndani ya Tanzania. Namba zao zinapita hapo kwenye tangazo kwenye video hii. Chukua namba alafu wapigie simu, waelezeni yapi ambayo unahitaji, waelezeni kipi ambacho unahitaji zaidi kutoka kwao, nini waweze kufanya, na wao watakusikiliza na wataweza kutatua shida yako. Bwana, kwenye sport leo makocha wa Simba Sport Club ambaye ni Abdelhak Benchikha, ambaye ni kocha mpya ambaye ndo kwanza anajiunga na timu, ameweza kukutana na wachezaji kwa mara ya kwanza na kuweza kuzungumza nao mambo kadha wa kadha kuelekea kujiandaa na mchezo ambao watakwenda kusafiri kuelekea kule Botswana kwa ajili ya kuwavaa Jwaneng Galaxy kwenye mechi za makundi, hatua ya makundi CAF Champions League. Yes, amekutana na wachezaji, kocha mkuu Benchika amekutana kufanya kikao na wachezaji kwa mara ya kwanza, ambapo nafikiri ni mambo ya namna gani timu hiyo itaweza kuendeshwa, na hicho ndio kitakuwa kikubwa zaidi bila shaka, na hilo ndio lengo. Na leo hii huenda akaanza mazoezi rasmi na kikosi hicho kukinoa kuelekea siku ya Jumamosi ambapo kutakuwa wana mechi kule Botswana. Lakini leo ni Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, huenda akawa na siku moja ama mbili za kukiandaa kikosi hiki kuelekea siku ya mechi ambayo itakuwa ni Jumamosi weekend hii tarehe 2 huko Botswana, ambapo Simba atakuwa anamvaa Jwaneng Galaxy. Jwaneng Galaxy amekuwa na historia na Simba, kama nakumbuka, aliwahi kumtoa Simba kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Aggregate ilikuwa ni 3-3. Mechi ya kwanza ilichezwa kule kwao na Simba aliweza kumfunga mabao 2-0, lakini akaja hapo kwa Mkapa, Jwaneng aliweza kufanya comeback ya maana sana na akafanikiwa kumtoa mnyama. Anasema hizi ni comment, anasema huyu kocha nasikia akamwambia Onana badilisha msusi, lakini huyu anasema mtuitie hata mashabiki tusimame na bakola pembeni, pengine tutasikilizwa. Anasema hata wajitambulishe Lunyasi, tunaitaka nusu finali. Anasema haya sasa mashabiki tumpe kocha muda na tumpangie kikosi na tupunguze midomo. Anasema Bocco anavyopenda kukaaga City ya mbele. Anasema Matola na Bocco wapo hapo kama kina nani. Anasema sasa Matola mbona mikono shavuni. Ayubu anajikuta nani sijui. Anasema hichi kikao kiwe cha mwisho na mfocus na mazoezi kwa ajili ya mechi zijazo. Wamsikilize kwa makini sana tena, waingie na wakitoka hapo wayafanyie kazi. Anasema vikao vingi hata posho hakuna. Anasema mimi naona tutafute na bakola. Anasema kazi na ianze. Hizo ni baadhi ya comment kutoka kwa mashabiki wa soka. Ukicomment hasa mashabiki wa Simba Sport Clubs wakicomment kutokana na kile ambacho kimeendelea kufanyika huko, hasa mambo ya mikataba na vitu kama hivyo bwana. Asante sana, mimi kazi yangu ni kukuletea tu kile ambacho nakuwa nakipata. Ngoja nimalizie comment hiyo. Nasema hivi ni timu ishawahi kufanya mazoezi since match na ASEC. Anasema Mungu ibariki Simba. Anasema hivi hamna hata ukumbi mzuri wa mikutano. Anasema kikosi cha 92. Anasema kama wapo serious hivi, ila timu bila viboko haiende. Anasema au Mondo mkosi, maana nimetafuta sana mchawi simuoni. Anasema vikao vimekuwa vingi. Anasema kwani hivi vikao vipo ndani ya mkataba wake. Anasema huyu kocha anaonekana anapenda sana vikao, tujiandae na vikao vya mara kwa mara. Anasema vikao ni kutwa mara tatu siku hizi. Yes. Hizo ni comment bana. Pia unaweza kushusha comment hapo alafu tukaona tuna deal nao vipi. Hii ni MTV Tanzania, endelea kutusupport, endelea kutufuatilia kwa ajili ya mambo mengi kama haya, ikiwemo taarifa mbalimbali. Asante, uwe na wakati mwema.